Asante kwa kuichagua God Rock Media na kusihi subscribe, lakini pia usiache kuweka on notification ili tuweze kubaki pamoja. Asante.
Afrika ilipata ngao kubwa sana iliyounguruma tangu miaka ambayo imepita sana, hasa ikionekana mwaka 2015 ikisimama kwenye majukwaa ikijinadi na kusema namna ambavyo inataka kutengeneza chachu ya maendeleo ya Tanzania na bara la Afrika kwa ujumla. Ilitengeneza miradi mikubwa mizito, lakini tukasema ewe ungurumaye umetoka wapi? Aliwavuruga wazungu wakajiona ya kwamba walifanya mikataba ambayo ilikuwa ni hovyo takataka ya kutufanya kuwa wakoloni wa kila siku, wakitupiga viboko ambavyo havisikiki, lakini maumivu yake kiuchumi na kijamii tukizidi kuyaona ya kwamba watu hawa kwa kweli wametutenda ndivyo sivyo, wabaya kweli kweli. Walifanya ukoloni wa kipumbavu na wa kijinga ukakemewa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Akaja Magufuli akausema. Leo hii ukimya umetanda Afrika, lakini Vladimir Putin anaonyesha wazungu ya kwamba na wao acha wapitie kila ambacho waliwahi kukitenda Afrika, na mwisho wa siku kikombe wakinywee kwa hali ambayo sio ya kawaida. Magufuli atabaki kama jinsi alivyo, maana awali ametengeneza introduction ya hiki ambacho kinaenda kutujenga leo, kesho na kesho kutwa kuwa sehemu ya maisha yetu, akili ambazo hazitoweza kutikiswa na wazungu tena katika Afrika tunayoishi, bali kuangalia rasilimali tulizonazo na mwisho wa siku tuwaonyeshe ya kwamba tunao uwezo wa kutengeneza mageuzi makubwa ya kiuchumi na hata kuweza kuwapita mbali, yaani kana kwamba wasionekane kabisa kwenye nyanja za kiuchumi, waitegemee Afrika pia kwa bidhaa zinazoitwa finished goods. Ulaya inalia, inakimbia huku na kule, ikitafakari namna ambavyo ilikuwa front line kumwekea vikwazo Rais Vladimir Putin na taifa lake kwa ujumla, wakati huo ikijitengenezea mwiba ambao utaichoma kwa baadaye, na mwisho wa siku inaanza kupitia taabu kama ile ambayo Mwafrika aliwahi kuipitia. Huwezi kunielewa, ni mpaka baadaye utakapoanza kuona Ulaya ikisema leo tunakili waziwazi ya kwamba tulimtenda vibaya Vladimir Putin, basi ni vyema tu tuondoe vikwazo, tufanye biashara kama kawaida, ili kadamnasi inayoitwa vita ifie mbali katika ardhi ya Ukraine. Namuona Rais Zelensky anavyotafuta namna ya kuweza kuhakikisha kwamba basi mwisho wa siku anatangaza nia ya kuweza kuondoa vikwazo kwa Rais Vladimir Putin kupitia mataifa mbalimbali ambayo aliwahi kusema kwamba mwekeni vikwazo, lakini leo utakuja kuona namna ambavyo watu watasema kwamba mwanaume huyu anayeitwa Vladimir Putin ni vyema tumuondolee vikwazo kwa kutii amri ya Rais Zelensky, ili kwamba sisi nasi tubaki katika neema ambayo inaitwa uchumi isiyoweza kuyumba na kuweza kutikisika kamwe. Mimi sio nabii, naitwa Laban Jafet Mkanda. Bye bye mpaka wakati mwingine, kwa heri.